Mfalme. Ilikuwa ni saini ya kujishusha, ya kuitika, kukubali kuwa kama vile mtumwa. Akakamata ufalme akatia pembeni, akasema maybe acha nikuwe mfano. Secondly, ilikuwa ni saini ya amani, ya kwamba yeye hakuji kama wafalme wa dunia ambao wanakujaka wamejipanga vizuri na masilaha kubwa kubwa, ukimchezea kidogo anakurarua. Alikuja kuwa saini ya amani. Haleluya! Wangapi wanajua kwamba punda ni mnyama wa amani? Mnajua hiyo? Punda ni mnyama ambaye ako very soft, ambaye ni mnyama anaitikaka, unamupiga. Mnaonaka vile wanawapelekaka hapa, unamupiga, unamchapa, lakini anaenda tu. Haleluya! Punda ni mnyama ambaye ni mtiifu, hata ukimubebesha mizigo ya kiwango gani, punda ni mnyama ambaye hawezi bishana na wewe. Atasema okay, let go. Haleluya! Kuna mtu ambaye Yesu anataka aingie katika maisha yake, amtumie vile anataka, akupeleke mahali anataka, aseme na wewe vile anataka, na ufanye kile ambacho anataka.
Amen.
Kuna mtu nazungumza na yeye. Tunahitaji baraka za Mungu kila siku katika maisha yetu, lakini hatutaki kusikiliza Mungu. Tunataka miujiza ya Mungu katika maisha yetu, lakini hatutaki kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Unatamani Mungu nipe visa, hata kutoa kanisani haujui. Mungu nitendee hiki, haujui. Wewe ni dada kanisani, unahitaji Mungu akupe mume, lakini kiburi uko nayo, hauheshimu hata wazazi, hauheshimu hata wachungaji, na unataka Mungu nipe mume. Haleluya! Utamheshimu kweli? Nazoea kuambia watu, ukitaka Mungu akupatie baraka zake, mwambie God, nibadilishe kwanza. Ukimaliza kunibadilisha, nifanye vile unataka nikuwe. Kabla haujamwambia Mungu akubadilishe, don't ask for blessings. Kabla haujaambia Mungu nitengeneze niwe vile utakavyo, usiseme nataka niende Ulaya. Haleluya! Huko kuna walesbians wanakungojea usipotoka hapa na Yesu. Huko kuna watu ambao wameharibika wanakungojea usipotoka hapa na Yesu. Amina, amina. Popote utaenda, itika Yesu atembee na wewe.
Amen.
Acha Yesu atembee na wewe.
Amen.
Hata ukiwa shuleni, Yesu atembee na mtu mmoja hapa.
Amen. Amen.
Sijui kwamba kuna watu nawakasirisha hapa. Siku ya leo, acha Yesu aingie ndani mwako. Acha Yesu aingie katika maisha yako. Acha Yesu akutumie vile anataka. Katika kitabu cha Ufunuo sura 3 mstari wake wa 20, maandiko yanasema hivi, aseme nimesimama mlangoni. Yesu anasimama mlangoni mwa mtu fulani hapa, na iko na bisha mlango. Mnajua neno kubisha? Iko na knock. Naamini hii ni ya kutumia. Asante. Haleluya.
Amen.
Yesu anasimama mlangoni na maandiko yanasema hivi, iko anabisha mlango. Haleluya. Nilisema mwanzo, Yesu ni mfalme wa amani. Yesu ni mfalme wa upole, na akitaka kuingia katika maisha yako hatumii silaha. Akitaka kuingia katika ndoa yako hatumii silaha. Anachokihitaji ni wewe kusikiliza sauti yake na ufungue mlango wa ndoa yako aingie.
Amen.
Na ufungue mlango wa maisha yako aingie. Na ufungue mlango wa roho yako aingie. So maandiko yanasema hivi, nasimama mlangoni nikigonga, na kama kutakuwa na mtu yeyote ambaye atakayeisikia sauti yangu, haleluya, ikiwa kutakuwa na mtu yeyote ambaye atakayesikia sauti yangu akafungua mlango, haleluya. Uliza jirani yako, umeisikia sauti ya Yesu? Umeisikia sauti ya Yesu? Na kama umeisikia, fungua mlango aingie.
Amen.
Oh, haleluya! Oh, haleluya! Nazungumza na mtu mmoja hapa. Fungua masikio yako usikie sauti ya Yesu.